Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Mechi ya Ruvu Shooting dhidi ya Yanga imemalizika kwa suluhu ya bila kufungana, na ni mechi ambayo ilikuwa ya kuvutia sana, kwani ilikuwa ni mechi ambayo haikupoa. Lakini hapa nakuletea uchambuzi kutoka Azam TV na mchambuzi wetu wa leo Ali Kamwe, ambaye ni mchambuzi nguli kabisa wa Azam TV. Yeye amekuja na yale ambayo ameyaona katika mchezo huu, na hapa anatuorodheshea mambo 10 ambayo ameyaona katika mechi hii ya Ruvu Shooting na Yanga. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika mambo 10 niliyoyaona Ruvu versus Yanga. Jambo la kwanza ni mechi ya kiume. Sio kwamba Ruvu waliikamia sana Yanga. Ruvu wako kwenye nafasi mbaya kwenye msimamo, ili walazimu kuvuja jasho jingi kuokota alama moja ya thamani mbele ya Yanga. Wamepambana mno. Jambo la pili, Cedric Kaze ni kama alichelewa mno kuielewa pichi ya Lake Tanganyika. Nafikiri option ya kucheza na double striker kwenye 4-1-3-2 ingekuwa mpango sahihi kucheza kwa mipira mirefu iliyokuwa inaingia kwenye box la Ruvu Shooting. Jambo la tatu, well done Mzee Mkwasa, akili kubwa kwenye mpango wa mechi, uchaguzi wa wachezaji. Abrahman Musa kurudi kwenye nafasi ya ulinzi wa kulia, Chilambo kwenda kushoto, ilikuwa ni kete muhimu sana ya kupunguza madhara ya Yanga pembeni. Jambo la nne, jezi namba 6 mgongoni, Ali Musa Kombo, kifua chake kilijaa upepo wa kutosha kukimbizana na movement za viungo wa Yanga. Alikata sana umeme, lakini alistahili kadi nyekundu kwa kile ambacho amemfanyia Dickson Job kumkanyaga makusudi katika mkono wake. Jambo la tano, Mayele hajapata bao, ila ukiendelea kubeza uwezo wake akiwa na mpira au asipokuwa na mpira utakuwa hujui kitu kuhusu football. Ni striker mpambanaji sana, anampa sababu shabiki kijukwani kuamini bao linatafutwa. Mohamed Makaka anaweza kuibusu milingoti ya lango lake kumpa clean sheet mbele ya Mayele. Jambo la sita, niliipenda sana ile chemistry ya Aucho pamoja na Sure Boy katikati ya uwanja. Ni pivot iliyokuwa na hesabu nzuri sana kwenye hatua zao za kuvamia eneo la juu. Kazi nzuri ya Kombo ndo iliyowapunguza madhara yake kwenye kumalizia, lakini build up yao ilikuwa ni superb sana. Jambo la saba, Rashid Juma kaharibu mechi yake kwa utoto. Alimpa mechi nzuri sana Kibwana Shomari. Kinywa chake kimefanya wengi wasahau dribbling zake, kasi yake na uwezo wake wa kutunza mipira. Kadi nyekundu ya utoto kabisa, amestahili kadi nyekundu. Jambo la nane, kuna vita ilikuwepo kati ya Dickson Job na Sadati na Nguo. Sadati alimjaribu Dickson Job kwenye kasi, nguvu, lakini Dick alimpa majibu mazuri kila wakati. Job alimuini kila walipokutana. Jambo la tisa, lile ni bao halali. Sadat na Nguo hakuwa eneo la kuotea. Line 1 Changwaru alisimama kwenye eneo sahihi, lakini alishindwa kutafsiri vyema sheria. Jambo la mwisho la 10, Chilambo, Bangala, Saido na Faisal mechi iliwakataa. Abdul Swamad Kasim akibaki kwenye fomu ile ni one of the best defensing midfielder kwenye jezi ya Ruvu Shooting. Hayo ni mambo 10, lakini Ali Kamwe anamalizia kwa kusema Panya Road wanaocheza mpira ni kina nani hao? Basi majibu unayo, na tuambie kwenye comment section hapo kama kuna jambo ambalo umeliona ambalo Ali Kamwe bado naye hakulizungumzia. Lakini mwisho wa siku ni kuombe tu usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya katika channel yetu. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa.